Kwa waganga zamani tulikuwa tunafuata, tulikuwa tunataka tukute watu wamejaa. Na kwa mganga kwanza ni siri, hataki watu wajue. Ulikuwa unawapigia watu simu, ulikuwa unawapigia familia. Kwa baba mdogo unaenda kwa mganga, ulikuwa unafanya hivyo, ulikuwa unafanya hivyo. Kuja kushtukia tu na chale, hatujui umemsipataje. Unataka tiba, sio chochote. Tena unatamani uingie usiku usiku, hamna. Yaani hata kwanza ukikuta watu kwa mganga unaanza kupata hofu, nisije nikakutana na watu wanaonijua. Si ndio jamani? Unapewa ya kupewa, unaondoka nayo. Tena wakati mwingine mlikuwa mnalala hata kwenye manyasi, unalala sehemu za ajabu. Mganga anakuambia dawa yako wewe ni mpaka siku 3. Unakaa pale ulivyo hivyo, umetoa macho hapo, ulikuwa unakaa kwa mganga hata siku 3. Unalala tu juu ya majani, lakini una imani. Leo tuna watu ambao wanakuja church, wanataka huyo Mungu awasaidie, lakini wana mashaka mioyoni mwao. Mtumishi mwenyewe, mbona kama mwanangu huyo wa kwanza, unaona? Matatizo yanaanzia hapo. Matatizo yanaanzia hapo. Angalia, kaka, fanafana na mume wangu kwa mbali, sinaona mashavu yake. Unaona shida inaanzia hapo. Nenda kwa Mungu ukiwa na imani kwamba ninakwenda kwa huyu mtumishi wa Mungu.
Yes.
Atakachoniambia ndio kitakachotokea kwangu.
Amen.
Akiniambia nimepona, usiulize mara mbili. Nikikwambia umepona, usiseme kivipi. Wewe ondoka.
Oh, yes.
Egan TV, the land of testimony.